Duniani kumejaa mambo mengi sana. Yako mambo ambayo ukiyasikia kuna wakati ambapo unahisi pengine ni simulizi tu ama kuna maneno tu watu wametunga tu, lakini kumbe kweli vitu vipo na vinatokea. Dunia hii imejaa vitu vingi sana ambavyo pengine wewe hukutegemea ama haujawahi kufikiria kama hivyo vitu vipo. Leo ni siku nyingine nzuri kabisa ambapo nataka nikuletee ushuhuda wa pekee, ushuhuda wa aina yake. Leo nataka nikuletee ushuhuda wa binti ambaye alikuwa anaishi sehemu mbili kwa wakati mmoja. Yupo duniani, lakini wakati huo huo yupo katika ulimwengu wa kichawi. Yupo katika maisha ya kawaida duniani kama mimi na wewe, lakini kumbe wakati huo huo ana maisha mengine ambayo anaendelea nayo katika ulimwengu wa kishirikina huko, baada ya kuwa amechukuliwa na bibi moja ambaye alikuwa ni jirani. Kwenye ushuhuda huu atatueleza yale maisha ambayo aliishi katika ulimwengu huo wa kichawi, jinsi ambavyo alipanda ngazi baada ya ngazi hadi kufikia ufalme wa tatu wa kichawi. Alikuwa anafanya shughuli gani huko? Alikuwa na akina nani? Yote tutakuja tuyafahamu. Lakini wakati huo huo pia atatueleza ilikuwaje tena ambapo huku duniani alikuwa bado yupo katika maisha ya kawaida, anasoma shule ya msingi, kaenda sekondari na hadi akahitimu, lakini kumbe yeye halisi alikuwa yupo katika ulimwengu wa kichawi, sio huyu ambaye yupo duniani. Je, aliyekuwa duniani ni nani? Na katika maisha yake huku duniani alikuwa anaishi vipi? Yote tutayafahamu katika ushuhuda huu ambao tumeupatia jina la Simulizi ya Falme Tatu za Kichawi. Lakini baada ya muda binti huyu aliweza kurejea ulimwenguni, na alivyorejea ulimwenguni akaungana na ule mwili ambao ulikuwa upo duniani, mwili ambao kwa wakati wote huo ulikuwa ukiishi na maisha yanaendelea kama kawaida. Sasa kwenye ushuhuda huu nataka leo uweze kufuatilia ilikuwaje mpaka ile roho ya ulimwengu wa kichawi ikaja ikaungana na huu mwili wa duniani. Ilikuwaje? Hapa kuna ushuhuda mrefu sana, naamini utaweza kujifunza kupitia ushuhuda huu. Ninaamini pia kuna watu wengine ambao hawataamini kupitia ushuhuda huu, lakini nikwambie kwamba hatufanyi biashara wala hatufanyi kumfurahisha mtu wala hatufanyi kwa manufaa ya kanisa fulani. Tunafanya kwa manufaa ya roho yako. Tunaamini tunaweza tukaokoa watu wachache kupitia ushuhuda huu. Kwa hiyo wewe ambaye utatuamini, tunakukaribisha sana uweze kusikiliza, na wewe ambaye hautaamini pia, basi uburudike tu. Jina langu ni Jacktan Msafiri, mtoto wa mwalimu, baba binticha. Niko na binti huyu hapa studio na ameambatana na dada yake. Dada yake pia ana ushuhuda kuhusu yale aliyoyaona kupitia mdogo wake. Kwa hiyo nikuombe tuwe wote tunapoanza ushuhuda huu hadi pale tamati ya ushuhuda. Usikose hata sehemu moja ya ushuhuda huu. Na mwisho kabisa tutatoa mawasiliano jinsi ya kumpata huyu binti. Kwa hiyo kaa nasi tunapoanza sehemu ya kwanza hadi sehemu ya mwisho. Karibu. Karibu sana.
Asante.
Hebu anza kwa kujitambulisha hapo, msikilizaji asikie unaitwa nani, majina kamili kama ulivyonieleza awali.
Asante. Kwa jina naitwa Lucia Lucas, nimeokoka na mpenda Yesu. Ninasali kanisa la EGT Shibula kwa mchungaji Faustini Shija. Mimi nilipokuwa mtoto mdogo na miaka 5, nilikuwa katika njia ya njia panda. Tulikuwa tunacheza na watoto wenzangu. Tulivyokuwa tunacheza na watoto wenzangu, ukatokea upepo aina ya kimbunga. Ulipokuja ule upepo, tukaanza kushangilia ule upepo, kufurahia, tunafurahia ule upepo. Ghafla tu ule upepo ukapotea. Ghafla nikajikuta niko huko kwa huyo mama. Nilipojikuta niko kwa huyo mama, huyo mama akanichukua, akanipeleka, akaniambia, mbona unashangaa hivi kuna nini? Nashangaa tu mazingira pale. Akanishika mkono, akanipeleka kwa kile chumba cha misukule.
Ina maana hilo eneo ambalo ulitokea lilikuwa eneo gani?
Hilo eneo nililotokea lilikuwa eneo la Kishanga, Kigoma.
Ulitambua kwamba ni mazingira gani pale ama ulitambua baadaye?
Yaani kuanzia pale hivyo nichukue yule mama na kunipeleka pale, Sikujitambua tena, maana niliona mazingira yako mengine mengine pale, yani hata sikuyajua, maana nilikuwa nikifikiria wale watoto nilikuwa nacheza nao, sikuwaona tena. Kwa hiyo nikaona niko peke yangu na mazingira ya pale, nikaanza kushangaa.
Ilikuwa mazingira ya aina gani? Labda hapo tueleze, palikuwa kama huku kawaida ama kuna tofauti?
Kuna utofauti mkubwa. Maana huku kuna manyumba haya, lakini kule manyumba hayapo. Manyumba ya kule ni viduku viduku. Kwa hiyo yule mama akanishika mkono akanipeleka kwa kile chumba cha kwanza. Aliponipeleka kile chumba cha kwanza akanionyesha, tazama hapo. Nikakuta mababa wakubwa, mamama, kina mama, kina dada, wote wako humo. Kaniambia, tazama hapo unaona nini? Nikasema hivi naona kina baba. Na hao kina baba walikuwa wameinama wanatema tu ukonda. Wakaniambia hivi, hao ndio misukule unaoisikia. Si unasikiaga misukule? Nikasema ndio, ndio hao. Akatoka hapo akanipeleka chumba cha pili.
Hebu kwanza, kwani uliweza kumtambua huyo aliyekuwa anakuzungusha, aliyekukaribisha kule, alikuwa ni nani?
Yaani yule alinipeleka huko alikuwa ni mama ambaye alinichukua, na hata kujitambulisha akajitambulisha yeye ndio mzazi wangu mimi.
Kwa hiyo ulikuwa unamtambua kwamba uliwahi kumuona kule mtaani ama ni mara ya kwanza ulikuwa unamuona?
Yaani huyo mama nilikuwa nimeshawahi kumuona huko. Pila pila kucheza na watoto nilikuwa namuonaga natembea tembea. Na hata kama alivyonichukua na nikamzoea kama mama yangu.
Okay. Ndio.
Akanipeleka kile chumba cha pili. Kile chumba cha pili wameteuliwa watu watano misukule. Imejifunika sanda nyeupe, imeinama hivi naangalia huku na huku natema ukonda. Aliponifikisha pale akaniambia, hao ni watu gani? Nikasema hivi ni kina baba wameinama na kina mama. Wamejifunika nini? Nikasema wamejifunika shuka. Hapana, sio shuka. Hii ni sanda. Aliponifikisha pale, sasa pale katikati ya wale watu waliokuwa wamekaa, palikuwa kuna moto wa maajabu, sio huu moto wa huku duniani niliokuta mimi. Kuna moto wa maajabu mkubwa unang'aa kila rangi. Alafu huo moto uko katikati, pembeni kuna mtu aliyolala amevalishwa sanda, amelazwa hapo. Akaniambia kaa hapo. Nilivyokaa hapo, kuna kichwa fulani kiwa kimekatwa, hichi cha wanadamu kimekatwa. Kimelazwa hivi kama ndoo. Ili shingo ndio limeinuliwa, ndio pamebakia ni mdomo wa kuwekea vitu. Akaniambia simama. Nilivyosimama, akachukua kisu fulani hivi, kio mfano kama wa kisu. Akaniambia sogea hapa. Akaweka dawa katikati hapa utosi. Akachukua nywele. Alivyochukua nywele akadumkiza kwa kile kichwa. Akaniambia tema, nikatema mate kwa kile kichwa. Akamaliza akachukua kucha, akanichanja na chale mbili za huku chini ya mguu. Alipomaliza tu hapo nikajiona hali sio ya kwangu tena, nikaona mazingira yani hali kanipotea kabisa, nikaacha kujua hadi na watu. Hali kanipotea, mazingira kanibadilikia. Alipomaliza hapo akili imeshapotea, ufahamu nimeshapoteza. Akanipeleka chumba cha tatu. Aliponipeleka chumba cha tatu akaniambia angalia juu. Kuangalia juu nikakuta watoto wadogo wamefunikwa sanda, wamekaa kama vile maua, wamefunikwa sanda. Kaniambia unaona nini huko juu? Nikasema ninaona watoto. Unaona watoto kweli? Wamejifunika nini? Sanda. Sawa. Yaani kile chumba kimepambwa na maua, kumbe ni wale watoto wamejifunika sanda tupu. Akamaliza akanipeleka chumba cha mwisho, akasema hichi chumba ndio kina dawa kila kitu, kuna dawa, kuna kila kitu. Akaniambia umeshawahi kushika uchawi? Nikasema mimi bado sijashika uchawi. Bado hujashika uchawi eh? Sasa leo unashika uchawi. Sema leo nashika uchawi, leo nashika uchawi. Akanivisha nguo zao za huko, maana huko hawavagi nguo kama hizi za kwetu. Wanafunga ubega, ila kwa jina la kwetu tunauita upagala. Wakanifunga kile kibega, wakamaliza, wakaniambia shika huu uchawi. Nikashika. Niliposhika ule uchawi, wakaanza kucheka. Ha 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 ha. Utakuwa mkuu. Nikatoka hapo wakanirudisha huku kwa wale misukule. Nilipofika pale wakaanza kufanya sherehe. Wakaanza kupiga filimbi. Palikuwa kuna dada mmoja anaitwa Tatu. Akaanza kupiga filimbi. Ile misukule ikakusanyika chumba kimoja. Sasa hiyo misukule ukiona ilivyo, yani nywele hamna, ni upala mtupu kichwani, upala, alafu ana mahalama mengi, alafu ni watu wakawa wanatema maukonda. Nashangaa tu, nadondosha machozi na waangalia, nadondosha machozi. Hapo mimi mwenyewe nimeshasheviwa zile nywele, nimeshatolewa, nishabaki upala.
Yaani nimeshafungwa kile kitambaa, nikakalishwa pale, wakaanza sherehe, wakaanza kupigiwa ngoma, wakafunga kanga kiunoni, wakaanza kucheza, wakacheza, niko naangalia, wakacheza, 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 wakacheza pale, wakacheza. Tatu akapiga filimbi, wakanyamaza. Ghafla wakaletewa chakula, chakula chenyewe nikashangaa. Ghafla nikaona damu zinamiminwa kwenye sahani, damu nzito nzito hivi zikamiminwa. Wale misukule wakaanza kugombania kile chakula, wakagombania. Mimi nikakishangaa, yule mama akasema, unakishangaa hichi chakula, hichi ndio utakila huku, hichi ndio chakula cha huku kwetu huku, utakila tu. Kula na wewe, kula ukisikie, kula na wewe ukisikie. Chakula chetu hichi, kula ukizoee kama wenzako. Nikachukua kile chakula, nilivyozoea vidamu nikae ikanishinda, nikatulia. Tukaendelea hivyo hivyo, wakapiga filimbi, wakapelekwa kwenye chumba, wakatulia. Wakaanza sasa kunisimamisha, wakasema huyu binti hatujamkata ulimi wala hatujamkunja ulimi. Kwa sababu gani? Tunataka aifanye kazi ya hapa. Maana tukiangalia watu walioko hapa wote ufahamu hawana. Moja, kuna baadhi wamekunjwa ulimi, wengine wamekatwa ulimi. Kwa hiyo binti ndio atashughulika kila kitu cha hapa. Moja, wakanipa uongozi wa kusimamia wale misukule. Yaani misukule wasikute inacheka, wasikute na tabasamu usoni, wakute kila muda ni machozi wanalia. Wakanipa, wakaniweka kama mfano, kama kesho wakaniweka mle. Sasa mimi nilikuwa sijazoea kufanyaje kupiga. Siku hiyo wakakuta wale mamiskule wanacheka. Hii, wanacheka, ha, wanacheka, wanacheka. Hata sura hazina machozi. Wakafika wananiinua, wewe tumekuleta hapa, tumekupa uongozi, hatujakukata ulimi wala hatujakunja ulimi. Tunataka ili tusaidie kwa kazi za hapa. Moja, hawa miskule hawa hatutaki wake wanacheka, wanafurahia. Hapa mmekuja kwa mateso. Hamjaja kwa nini? Kwa furaha. Fulani huko kwenu, na ndio maana tuliwaleta hapa. Wakaanza kunitukana tukana, siku nyingine utapigwa mijeledi. Kwao nikaanza kujifundisha. Akaja Tatu akatoa mfano, inatakiwa ukikaa kwa hawa watu unaenda unawapiga, na wanapigwa kweli, kuna fimbo hivi zilizoandaliwa, unaenda unawapiga unawapiga fimbo, yani mababa wakubwa, mamama wakubwa, mababu, yani kule hadi wamezeheka mababu wako kule, nguo zao tu wamevaa pensi hivi zimechanwa chanwa, sisi tumevaa vibega, kwa jina lingine inaitwa vipagala. Nikaendelea nikazidi kuzoea tu, nikazidi kuzoea sana, mimi nikazoea kupiga. Nikikaa kidogo na kwa makonzi kwenye yale mavichwa na kwa po. Kwa hiyo ukikoa yale makonzi wanaanza kulia. Naanza nawapiga, naenda nawapiga, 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 wanakaa muda wote ni kulia tu wanalia. Ikifika ile saa 12 filimbi inapigwa, tunatolewa, tunapelekwa nje kwenye mti mmoja mkubwa mvumo, tunakaa. Sasa kuna watu walikuwa wanapita pale. Wakipita pale, kumbe nimekuja hapa duniani nikaamini walikuwa wanapita na Biblia na nikaamini walikuwa wanapita na simu. Wanapita na Biblia wameshika hivi. Sasa tumekaa pale chini ya mti wa mvumo. Tunawaangalia jinsi wanavyopita, tunajifikiria hawa watu hawa wanapita, hawatuoni. Mbona hawaji kutusaidia na wakatutoa huku? Mbona hawaji kutusaidia na wenyewe na roho kama hizo? Yaani mtu unaweza kukutanisha nao kabisa hivi macho hivi, ukakutanisha nao hivi macho na ukakuta wanacheka. Sasa ukahisi labda wamekuja kufanyaje kukuokoa. Tukamaliza hapo, wale watu wamepita. Nikabaki tu ninalia, yaani mimi nilikuwa ni mtu wa kulia tu, ninalia, ninalia.
Na uliweza kurudi nyumbani kwa hiyo mara ya kwanza ulivyoenda, ulirudi nyumbani ama haukurudi ndio uliendelea moja kwa moja kule?
Yaani mimi nilivyoenda nilienda moja kwa moja. Ndio ilikuwa safari yangu ya mwanzo na mwisho kurudi duniani.
Okay.
Nikafika pale wakaturudisha. Ukafika usiku tukaanza kupangishwa mstari. Ulipofika usiku wakapiga filimbi. Tatu akapiga filimbi. Alipopiga filimbi tukakusanyika wote pale. Tukaletewa chakula, ile damu ikafika inamwaga mle. Sasa mimi ilikuwa ni ngumu sana kuzoea kile chakula. Wakaanza kunitambulisha. Tumepata mgeni. Wale watu wakaanza kujidai, miskuli haijui hata kuongea, haijui hata kusema. Sasa tu inafurahia tu kwa kunini, kwa kucheka, kwa na unguruma, wanafurahia. Wakamaliza hapo, kafika usiku wa saa 8. Kufika usiku wa saa 8 kikaandaliwa chakula. Tatu akapiga simu, akapiga filimbi. Alipopiga filimbi tukakaribishwa hadi pale, wakaanza kufunga nguo, wakaanza kucheza.
Walivyoanza kucheza wakaitoka ile chakula kama damu, wakala. Kama hivyo mimi bado sijazoea, nikawa nakula tu hivyo kwa kufuata wengine wanavyokula. Ikafika ile saa 8 tukaanza kupangishwa mstari sasa, tunaenda kazini. Tukapangishwa mstari, mbele akakaa mwenyekiti anayetuongoza, nyuma akakaa tena kiongozi anayetuongoza. Tukapangishwa mstari, ukawa mstari mrefu kweli, na mimi nikiwemo humo. Tukaenda. Sana najifikiria tunaenda saizi usiku saa 8 ya hivi, tunaenda wapi? Hapo sijazoea, kumbe wale misukulu wa pale wameshazoea. Kisha fika saa 8 wanajua wanapoenda. Tukaenda, nikaona ghafla majembe wakabeba, majembe kama haya huku duniani. Wakabeba, tukaenda. Yule kiongozi wa nyuma akashika fimbo na kiongozi wa mbele akashika fimbo. Maana tulikuwa tumepanga ule mstari, ukikuepisha tu kapinda hata kidogo unapata fimbo. Yaani mwanzo wa safari hadi mwisho wa safari ni fimbo, wote tunapata fimbo za migongoni. Wavulana wanapigwa na wenyewe fimbo, yaani unakuta damu zikimiminika, hamna tena damu kuziachia zidondoke. Tunachukua zile damu tunalamba. Maana tumeshazoea hicho ndio chakula chetu kule. Tunajua hichi ni chakula tu. Maana tumeshazoea kishapikwa pale tunakula. Kwa hiyo damu wakituchapa, wanachapa kichwani, wanachapa mwilini, wanachapa popote. Damu zikidondoka sisi tulikuwa ni watu wa kufuta, tunakula ile damu. Tukaendelea hivyo hivyo tukafika hadi huko. Yaani mwanzo wa safari hadi mwisho wa safari ni fimbo. Wakatupangisha mstari mmoja, tukapanga mstari wote. Sasa mimi nilikuwa sijui kulima, wakaanza kufoka. Kwa nini wewe hujui kulima? Wazazi wako walikuleaje? Yaani hujui kulima kabisa, mbona wewe unajua kulima? Yaani wewe dawa tu unakatwa ulimi na kukunjwa ulimi, uwe kama watu wengine. Hauwezi kukaa tu unakaa kaa. Hapa tumekuja kwenye mateso bwana. Kwani hapa ni kwenu? Kiongozi mmoja alikuwaga mkali mno na wewe ndio tulipishana. Yaani lazima na wewe ukatwa, hauwezekani ukakaa hivyo, hujui kulima, hujui kufanyeje, wewe tukufanyeje? Yaani huku tumekuja sehemu ya nini ya mateso. Tukapanga mstari, wakalima, wakulima, wakulima, wakalima, wakalima. Hapo wanalima, wanapigwa fimbo na kulima kwao, yani wanalima kwa spidi kali. Yaani huku wanalima kwa spidi kali, huku wanachapwa fimbo. Wanalima huku wanapata fimbo za migongoni.
Wakati huo ulikuwa na umri gani hapo?
Wakati huo nilikuwa nimefikisha kama miaka 7 hivi.
Okay.
Tunalima tu, maana jinsi ninavyozidi kuishi kule ndio akili zinazidi kuja. Tukazidi kulima tu, kuna tandikwa fimbo, tunachapwa fimbo, tunachapwa fimbo. Yaani unalima hivi unashtukia fimbo ya mgongoni, ya kichwani, hawaangalii pa kupiga, wanapiga popote. Yaani tunakaa tunalia. Visoke wenyewe misukule hawa. Yaani hawalii kama wanadamu, wabaki sasa wanalia, sauti zingine hata hazipo. Tukaendelea tukalima. Nusu saa tumeshamaliza shamba kubwa. Filimbi ishapigwa. Ikipigwa filimbi, tunaenda kwenye miti mmoja hivi inaitwa miti ya migazi. Huku Mwanza sijawahi kuiona sana, haipo sana. Yaani kule juu hamna mtu aliyopanda juu wala hamna mtu anayekata ile migazi. Tunashtukia ile migazi inatoka juu inashuka chini, inatoka juu inashuka chini, hapo tumesubiria tufanye tubebe ile migazi.
Ile ndio ile ambayo inatengeneza mawese.
Ile yenye miba miba.
Okay.
Sasa hapo tunasubiria. Yaani ukikaa hivyo unapata fimbo. Yaani wapo viongozi maalumu walioandaliwa kwa sababu ya fimbo tu. Yaani unakuta unachapwa fimbo, juju umechapwa fimbo ya aje. Ile migazi inashuka. Kila mmoja ashike migazi yake, abebe kichwani. Kwa hiyo tulikuwa tukibeba ile migazi inaenda kutuchoma kwa vile vichwa vyetu vile ambavyo havina nywele. Kuta damu zinatoka. Yaani huku tumebeba ule mgazi kichwani. Bado huku tunatandikwa fimbo, bado damu zinatoka. Yaani damu zikitoka, hamna haja ya kushika mkono na kufuta. Bali tu hii sura tu ndio unajifutia pale, unalamba, unatoa ulimi, unaona unajilambalamba, hivyo hivyo. Haya, wote njia moja, hamna kupinda wala nini, mstari mmoja, atakayepinda nyama kwetu. Yaani wewe ndio utakuwa kitoweo cha nyumbani, wewe ndio utakuwa nyama nyumbani. Tunapanga ule mstari, tukipanga ule mstari, wavulana tunachanganyikana mle, tunabeba ile migazi. Tunabeba, tukifika sehemu moja ya maji, tunatoa ile migazi, tunaingia kwenye maji, madimbwi yale. Tulikuwa ni watu tunaingia tu, tunafika, tunainama mle, tunainuka, tunaendelea na safari. Tukifika pale kuna mkuu mmoja tunaona peleka vile vitu tunaviweka pale. Tukifika pale tunapelekwa kwa vile vyumba vile tunakaa. Tukaendelea kuishi hayo maisha hivyo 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 hivyo. Kidogo tu tunaona watu wanaletwa waliokufa.
Usiku wameenda kuzua usiku, wanaleta wamejifunika sanda, wanaletwa hadi pale mbele yetu, wanafika wanawekwa hapo. Mnaona hawa watu watakuwa kama nyie. Na akifikishwa pale anakuwa kabisa ana ufahamu mzuri. Akifika pale ana ufahamu mzuri, anatolewa pale, anapelekwa kile chumba cha kufanyiwa marekebisho. Akifikishwa mle sasa anatoka kule sio mtu tena, maana akifika mle atachukuliwa nywele za utosini, atafanyia kila kitu, atakunjwa ulimi, atakatwa ulimi, atarudishwa kule. Tukaendelea kuishi hivyo. Kipindi mimi naendelea kuishi hivyo ndio wanazidi kunifundisha. Wakazidi kunifundisha. Tunazidi kuishi tu mateso hivyo hivyo. Tunaletewa nyama, tunakula nyama za watu, tunaletewa damu ndio chakula chetu. Mimi kiongozi niliyopanga kuwasumbua wale watu. Yaani mkono mkono, kila muda ni kukaa na wapiga tu makonzi, napiga ngumi, fimbo ninapigwa, nikapewa ile roho ya kukaa na hasira kila muda. Yaani watu nakaa na wapiga, wanakaa wanalialia tu mle ndani. Akija yule kiongozi anafika na tukua makonzi, anafika na tusukuma, vione vilivyo vivyo vibaya. Vione vilivyo vivyo vibaya. Yaani vibaya kweli sasa hivi. Yaani wabaya, yaani mnaniuzi, tunapigwa fimbo, tunabaki tunagalagala pale tunalia. Tukaendelea kukaa pale, mimi wanazidi tu kunifundisha. Wakanifundisha, wakanifundisha nikajua. Usiku wananichukua, wananipeleka hadi pale wanapoenda kunini kuanga zile njia za usiku. Wanaleta ungo, tunapanda. Tukishapanda tunaenda. Tukifika pale kuna pembe fulani hivi linaangalia kwanza, wananimoleka pale, tunaangalia je, hapa tunapopita kuna nini, kuna usalama? Kwa hiyo tunapanda ule usafiri, tunaenda moja kwa moja hadi pale. Kwa hiyo tukifika kwa ile nyumba, tunafika wananiambia, wewe tumekuleta ufanye hizi kazi. Tunaomba tuangalie tunavyofanya. Siku ya siku wewe ndio utakuwa mkuu na utakuwa kiongozi mzuri. Tunataka usumbue dunia hii hadi changanyikio, na tunataka tujazie watu waliokufa kwa kile chumba, yani hadi chumba kijae. Ndio. Tukifika pale tunaingilia pembe. Kuna maneno anayoongea. Akiongea ile maneno, kuna maneno anayosema sema pale. Akimaliza anachukua ile pembe anamoleka. Akiangalia pale kwa ile pembe, ile pembe tunaona ghafla inafanya inajifungua. Ikijifungua tunaingia. Kwa wenyewe wako wanatengeneza mambo yao, mimi nimesimama na waangalia. Wananiambia unaona kweli tunavyofanya kazi hizi, unatuona? Naitika ndio. Utakuwa unafanya hivi hivi. Akifika pale anaweka mkono kwa yule mama aliyolala au baba. Anaweka mkono. Akiweka mkono anamchukua yule mtu kwa kutumia kiganja. Yule mtu anaenda kwa kutumia kiganja cha hapa, kiganja cha mkono. Akiweka anamchukua yule mtu. Pale alipoacha anaacha kimvuli. Ananiambia umeona kweli kazi inavyoenda? Ndio. Kwa hiyo yule mtu tutamchukua jinsi alivyo na ufahamu wake, tutampeleka hadi tutapitia pale pale tulipopitia kwenye pembe. Tutapanda, tutamweka mbele yule dereva wa pili, mimi wa tatu, tutapanda kwa kile kinini kiungo. Tutaenda hadi pale, tutafika hadi kule. Tukifika hadi pale kuna sherehe tunakuta inafanyika, maana usiku hamna kulala. Tunafika pale, tukifika pale sherehe, yule mtu atajigundua, ataanza kusema hapa nimefikaje? Ila akishafika pale tunapelekwa kile kichwa cha marekebisho kile cha kule. Anatengezewa ghafla, fahamu unapotea ili asiweze kutujua na kesho na kuanza kututangaza. Anatolewa ule ufahamu, akishatolewa anaunganishwa na wale misukule wa pale. Wanaenda kufanya kazi za usiku, kulima, kufanyeje, anasumbuliwa usiku, anaadhibiwa, anapigwa, anapigwa. Nikaendelea hivyo kuishi maisha yao ya kichawi, wakaanza kunifundisha sasa, utakuwa unaloga, utakuwa unafanyeje, unaingilia watu usiku, unachukua watoto walioko tumboni, unafanya hivi, unaingia hospitali kubwa, utajua jinsi ya kunyonya damu, kitabu hichi hapa, wewe unakalili. Kwa hiyo kuna muda fulani nilikuwa nakaa mle, ni mtu akawa nasoma kile kitabu ili nijue zile point zile. Na kama mle nasoma kile kitabu nasoma, sikai tofauti na wale misikule, maana wale takiwa wakae kila muda wanalia, kila muda wanaadhibiwa, kila muda wakute yani wanalia wote. Tuweza kukaa hapo, ikifika ile saa 11 yule mdada, ikifika saa 11 au saa 10 tunamrudisha kama ilivyo, tunafika tunaingilia ile pembe, tukifika pale jinsi tulivyotumia mwanzo, jinsi tulivyomchukua, tunanyosha kile kiganja cha mkono, tunamrudisha jinsi alivyo, ile hali inarudi, anaendelea kulala.
Yaani mlikuwa mnachukua watu tu kwa ajili ya kwenda kufanya kazi, kuwasumbua.
Kuwasumbua, tunawapeleka wanafanya kazi, wanabeba migazi, Pengine tunaweza kuchukua hata damu zao, kuwanyonya damu, tukawaletea hata maugonjwa.
Kwa hiyo ilikuwa ni mtu yoyote tu ambaye mkiamua, ama kulikuwa na watu ambao mlikuwa mnawakusudia?
Yaani kuna watu wengine unaweza hata kuwasogelea hivi, usiingie hata ndani. Kuna nguvu fulani inakurudisha mapema. Mimi nahisi nimekuja hapa duniani, kumbe nikajua ni nguvu ya kimungu ndio ilikuwa inatusumbua. Ila ukikuta nyumba ambayo haina hata nguvu, tulikuwa tunaingia kama vile kwetu, tunaingia tunafanya vya kufanya vyovyote, tunaingia tunatoka. Tunaweza mtu tukamnyenyua, tukampeleka hata chooni, tukamtupa hata sebleni, yani tukamsumbua sumbua tu. Au tunaweza kumwingilia hata nguo zake za ndani tukakata, tukakata, tukapeleka. Yani tunaweza tukamsumbua au tukamchukua hata nywele tukapeleka. Yani tulikuwa tumeandaliwa tu kwa niaba kusumbua watu.
Okay.
Nikaendelea kuishi hapo, nikafikisha miaka 8, niko hapo ananifundisha zile kazi. 9, 10 nikawa kongodi mkubwa. Nikaanza sasa na mimi, nikaanza na mimi kukabidhiwa kile chombo cha usafiri wa usiku. Ninakabidhiwa usiku, ninawangia watu, ninaingilia pembe au ninaweza kuingilia hata juu ya nyumba. Yaani bahati tu ukaona ghafla tu najiachia, unaingia. Kwa nikaendelea hivyo kufanya hizo kazi, naingilia watu. Ila nafanya hizi kazi kule bado ni shida ile ya mateso vile vile. Tunapobebesha migazi, tunapigwa fimbo, tunalishwa nyama za watu, tunakunywa damu. Yaani mateso ni yale yale. Nafanya shughuli hizo lakini mateso ya kule ni yale yale. Nikaendelea kufanya hizo kazi. Yaani mtu tulikuwa tukikutana hivi, yaani macho yangu haya ya kibinadamu sasa hivi ni macho. Kipindi cha nyuma nilikuwa na macho ya maajabu. Macho yalikuwa yanakaa yanazunguka, yanatoa mionzi katikati. Kwa kama wewe ulikuwa ni binadamu wa kawaida, tulikuwa tukikutana hivi huponi, lazima utakufa tu. Maana nilikuwa nishapewa ile nguvu, nguvu nyingine sio ya kibinadamu kama hii ya huku. Kwa usiku nilikuwa nakuja, naingilia watu, usiku wamelala. Nafika kwanza ninawasumbua juu ya bati, ninatembea tembea juu ya bati, ninashuka, ninaingia hadi ndani, natembelea vyumba vyote, nakagua nguo. Nikimaliza hapo naenda sasa kwenye kitanda chenu mlicholala. Naanza kuwasumbua, namshika yule mwanaume, naanza kumburuza kwenye simenti, namburuza, namvuta hadi nje, namvuta. Hapo macho yangu ukiyaona, yaani ukibahatika usiku ukafunuka tu ukaniona hivi, huwezi kupona, pressure tu itakuangusha, sio mtu. Macho tu yanakaa yanazunguka zunguka kila muda. Namsumbua, namshika, namburuza, namweka choni, namrudisha, nampandisha kwenye ungo, namzunguka tuko naye, nampeleka hadi kule, tunamnywesha damu ya huko, tunampa chakula cha huko, nyama, tunamsumbua sumbua, tunamrudisha. Kwa hiyo tukishamrudisha yule mtu atakaa na malazi, tunakuwa tumeshampa matatizo makubwa. Vile vile nilikuwa naingilia hadi makanisani, nikikuta yani mchungaji anayeongoza hilo kanisa halina nguvu hilo kanisa, nilikuwa naingilia hilo kanisa. Yaani hata kama palikuwa hata sio njia ya ungo, nilikuwa mimi mwenyewe hivi nilivyo. Nilikuwa nikiinama hivi nikiinuka, ninaruka angani tu, naruka angani tu. Kwa hiyo nilikuwa nikiruka angani natembelea hadi makanisa. Sasa nilikuwa sijui kama ni makanisa, nilikuwa najua labda ni nyumba tu za kawaida, maana tulikuwa tunapendaga sehemu ya watu wengi. Kwa hiyo nilikuwa nikiingia mle kanisani ninakaa huku nyuma, ila kuna nguvu fulani. Kuna sehemu unaweza kukaa ukakutana na nguvu kubwa ya ajabu. Hiyo sehemu ili tulikuwa turuhusiwi kukaa. Kwa hiyo tunaangalia sehemu ambayo haina nguvu. Kaenda kuingia hadi makanisani, naangalia navaga vijana, nikivagaa vijana nawapa hata roho ya ukahaba mle. Nikivagaa kina mama nawapa hata roho yani wasipendane kanisa, naweka uadui mkubwa. Yani naweka ile nguvu ishuke kabisa ya mle. Kwa hiyo nilikuwa nikitembea hivyo duniani nasumbua watu hivyo, naloga watu, watoto wachanga na waloga na wapeleka, watu wazima na waloga na wapeleka.
Na kwenye misikiti vipi? Ulikuwa mnaingia ama ni kanisani tu?
Yaani hadi misikitini tulikuwa tunaingia misikitini. Tena hasa tulikuwa tukisikia wamewasha ule udi. Maana mimi nilibaki nikapata ile roho nyingine sasa kuzimuni. Nikapata roho ya ajabu. Kwa hiyo tulikuwa tunaingia msikitini. Yaani msikitini unaweza kuanza ibada mwanzo mpaka mwisho, tuko nao mle, kisituzuru chochote. Na tukawapata watu wenzetu wa kupeleka, tukawapeleka huko tunapojua, na tukawachia magonjwa mengi mno.
Kwa hiyo nikaendelea hivyo hivyo kufanya kazi ya kichawi, naenda hadi nyumbani, ila sasa nyumbani kwa sipajui kama ni nyumbani. Kigoma nimechanganya sana kichawi, nimeloga sana, nimeua sana watoto, watu wazima, wakubwa, nimeloga sana. Hadi chumba kikaanza kujaa sasa watu, kaanza kujaa watu niliowaloga, watu wengi mno.